Mzee Kijioni. Odi Kijioni. Habari yako?
Nzuri.
Nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri vizuri, kuwa makini. Naona sasa umeamua kutangaza vita rasmi, tena vya hadharani, sio vya kuficha. Wewe wa kuharibu ndoa yangu, mwanangu mimi asiolewe, wewe wakati ushakuja kama mshenga kwangu mimi na nikakukataa vizuri tu kwa heshima na adabu, ili kukuheshimu. Nikuheshimu vipi? Leo ukaamua sasa uharibu ile ndoa ya mwanangu asiolewe, pia ukaamua na kumchukua kabisa, kumficha, si ndio? Nisikilize vizuri, namtaka mwanangu umrudishe nyumbani kabla jua hili halijazama, la sivyo utanijua mi nani. Na ndiyo maana nikaitwa Msati cha Mtungi, na siri ya mtungi ajuaye kata si mtu mwingine, si pepesi. Hichi unachokitaka kitakuwa kina tabu sana kwako. Unaniona hii sura ya kwanza, usitake kunijua ng'ambo yangu ya pili.
Kwa hiyo umeamua kuja kunitisha kwenye mji wangu. Mimi sikuogopi. Fanya lolote unaloweza kulifanya, lakini mimi sitakuogopa. Mimi niko tayari kupambana na wewe.
UHASAMA, UHASAMA, UHASAMA.
Odi. Odi.
Karibu.
Mjomba, nilikuambia nini na umefanya nini? Mbona nimekukabidhisha vitu ambavyo wewe vile vitu hujavifanya kama nilivyokuambia? Nilikwambia ufanye nini? Na nilikukabidhi shughuli uisimamie kwa aina gani?
Mjomba, mimi ujio wako nilijua kabisa unakuja tuongee jambo la msingi. Unatambua kabisa kwamba mimi mdogo wangu amepotea toka ile siku ya shughuli mpaka leo hii sikumuona. Na hapa nilipo na ugomvi mkubwa kabisa kati yangu mimi na baba yangu. Tunaelewana si mjomba? Na yote kwa kuwa amepotea siku ya shughuli na mimi ndo nilikabidhiwa ile shughuli, najua hilo. Lakini leo hii unakuja unaongelea masuala ya thamani.
Sasa mjomba, hivi mimi nilikuwa mtu wa kuoneshwa vidole hapa? Kijiji chote naoneshwa vidole mimi kwa ajili ya udhalilishaji wa shughuli ambayo wewe nilikukabidhi kukuona wewe ni mwanaume utasimamia ile shughuli, na ndio maana nilimkataa baba yako.
Hatari sana. Sawa, mimi sikatai, una maamuzi yako kwa sababu wewe ni mtu mzima. Ukiamua amua. Labda nikwambie kitu usichokifahamu. Hichi ulichokianza tutaamua kukicheza. Wewe sasa ndio utaamua. Kama mwanangu mimi umemchukua umeficha, na mimi nitachukua wa kwako. Si unaamua tuicheze ngoma? Nitachukua wa kwako. Wewe ndio utaamua tucheze manyanga, waje wazee wenzetu, au tupige nkinda ili tubashie. Utajua wewe.
Mimi niko tayari, ngoma yoyote utakayechagua mimi na wewe tutacheza. Kama utachagua mchiriku, kama utasema ngoma ya kwetu ya Wamatumbi wanaita lingocho, basi mimi niko tayari, sikuogopi. Fanya lolote unaloliweza kwangu.
Sawa. Si umeamua hilo? Tusiseme maneno matupu, tusubiri vitendo. Ngoja tutaliona.
Sasa ngoja nijiandae ninunue vitu vyangu ili atakapoingia niweze kupambana naye.
Na sitaki uniaminishe kama mtoto wa nyoka ni nyoka. Wewe unamsadiki baba yako. Na mimi swala sijalipenda. Na ndio maana nimekufuata.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na nakiri kabisa lile kosa langu. Kwa hilo nakuomba radhi kabisa. Tena naomba unisamehe sana mjomba wangu. Najua mimi unaniheshimu na mimi nakuheshimu sana mjomba wangu. Ndio maana mimi na wewe tulikuwa tunafungamana kwenye mambo mengi toka miaka hiyo mpaka sasa hivi. Lakini kwa hili jambo moja hatuwezi kukosana kama hivi mjomba. Inapaswa tupambanie swala la dada yetu kwanza. Lakini mimi sitaki tuongee sana jambo hili. Umeelewa si mjomba? Sitaki tugombanie hili jambo. Mimi najua tunapofikia tutavunjana heshima. Na mimi kwa kitu sitaki kabisa kitokee.
Mjomba. Mjomba. Kwa hiyo maana unanidharau, si ndio? Sawa. Tutaoneshana.
Pole sana ndugu yangu. Ila wewe kwa sasa sio mgeni tena.
Asante. Ila hofu yangu mimi kubwa, ili jambo siamini kama litatimia ama nitafeli rafiki yangu.
Hilo usiwaze. Jambo lako litatimia tena 100% na nitakutafutia mzee mwenye busara ili asimame kama mshenga na aongoze ndoa yako.
Sawa, haina shida kwa jambo hilo. Mimi mwenyewe nilikuwa naumiza kichwa sana, nilikuwa sijui wapi nianzie na wapi niishie. Ila kwa jambo hilo uliniambia rafiki yangu, hilo halina shida, utakuwa umenisaidia sana.
Na kwa kuwa mwenyeji wako kakufukuza, basi utakuwa unakuja kulala nyumbani.
Asante. Basi ngoja ifike jioni hapa, nikachukue zaga zangu kule, nitaingia geto hapa.
Sawa. Mwanangu, hapa nilipo nimevurugwa kinoma.
Umevurugwa nini?
Wewe si unamjua yule msela Chida? Alikuja kuomba kwamba mimi nimsaidie kwenye swala lake la kuoa. Kaleta zesheni, kamletea zesheni hadi mtu aliyekuwa anakaa naye aliyempa hifadhi. Kafukuzwa, sasa hivi yupo ghetto kule. Kwa hiyo nimevurugwa mwanangu kinoma. Alafu kaka yake alimpigia simu kwamba arudi. Dogo mwenyewe hataki. Kwa hiyo kaka yake kaniambia mimi niende kwao. Ila mimi naona kama nikienda kwao kama msala hivi.
Sasa hapo cha msingi ndugu yangu, haupaswi kuwa na uoga wote. Wewe nenda kwa kaka yake, kamsikilize. Ikitokea emergency yoyote, mimi ndugu yako nipo nyuma yako yani, maanisha. Huko kikitokea chochote utatugia taarifa. Si tupo, tutakugia msaada. Aweza kufanya kitu kibaya. Uoga wako wewe tu akipumbavu. Wewe nenda kamsikilize, zeni urudi. Kama ikitokea emergency, masa zako tupo.
Mzee, mgonjwa kule nyumbani hayupo.
Umekwenda hujamuona?
Ndiyo, sijamkuta.
Nilikuja kule nimerudi naye. Yupo ndani huko.
Yupo humu ndani?
Eh, yupo humu ndani. Lakini mgonjwa wako inahitajika mtu wa kuja kukaa naye hapa mpaka hapo atapojisikia vizuri.
Sawa, haina shida, hata mimi niko tayari.
Nakuja msaada, afu na mtoto wa kiume kwa mogomogo haifai.
Da. Ila baridi, mimi nitaingia kule kama itakuwa fresh fresh, ila kama akizingua mimi nitakupigia simu.
Wenyewe tunasemaga 45 tuchekeshi, weka mikazo. Sasa 32 ndio meno haya. Sasa mwanaume kwa meno nje. Kaza babu. Wewe ukifika kule kuwa mstaarabu, mpole, mwelekeze hiki na hiki, hiki na hiki kilichotokea chochote. Kama ikitokea emergency anataka mdogo wake arudi. Wewe ukifika huko unamwelekeza Chida, oa kakako akataka urudi. Akigoma Chida, cha msingi hapo. Toa mabegi yake nje, funga mlango, njoo geto kule. Tutakuga hifadhi siku mbili tatu.
Poa.
Nimetoka kwa dadako sasa hivi kwenda kumwangalia mwanangu. Na hayupo na dadako hayupo. Yuko wapi?
Mimi sijui. Kwani shemeji, si tulikuwa wote kwenye shughuli?
Sasa nisikilize. Kujua alipokwenda usijue, mimi hilo silifahamu. Nisikilize vizuri. Mwanangu anatoroka we ukiwepo. Tena hilo unalifahamu ndani ya uwanja wa nani? Wa dada yangu, shughuli ile naifanya pale. We upo. Leo unaniambia neno kama hilo. Sasa mimi hilo silifahamu. Moja tu, kama yupo pale mwambie amrudishe. La sivyo tutaonana babaya.